Kabla Bwana hajaiharibu Sodoma, ilikuwa inavutia sana. Yes, Lutu akainua macho yake akaliona bonde la Yordani ya kwamba lote pia lina maji. Kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora, lilikuwa kama bustani ya Bwana. Kwa hiyo Lutu hakuwa na macho ya kiongozi ya kuona mbele, kwa sababu viongozi siku zote wanaona mbali, anaona mbele kwamba japokuwa kwa sasa hii inavutia, kwa sasa huyu anaonekana ni mtu bora kwa sasa, lakini nikimwangalia, lakini hali hii nikiangalia, nikiamini, nikiwekeza hapa nitapata hasara. O, nikiwa na urafiki na huyu mtu nitaishia pabaya. Kwa sababu gani? Ni kweli kwa sasa anavutia, lakini ni kabla Bwana hajamwangamiza, kwa sababu nikimwangalia matendo yao, kwa mfano matendo ya Sodoma na Gomora yalikuwa ukiangalia tu unajua hawa hatima yao Bwana atawaangamiza. Lakini Lutu kwa sababu sio kiongozi, hazingatii hivyo vitu. Kumbe ninachokisema ni nini? Viongozi huwa wanaangalia mbali. Yes. Kuna vitu ambavyo lazima viangamizwe, vingine vitaangamizwa na Bwana, vingine vitaangamizwa na sera ya nchi, vingine vitaangamizwa na teknolojia. Kwa hiyo kama kiongozi lazima uwe una uwezo wa kuangalia mbali kwamba hii program kulingana na ukuaji wa teknolojia ita survive. Hii program kulingana na sera ya serikali ijayo ita survive. Hii program ukiwa na namna hiyo utajikuta wewe una uwezo wa kusimama kama kiongozi. Huyu mtu kulingana na Bwana ata survive au Bwana atamu.